Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ninayo taarifa hapa kuhusiana na tukio kubwa ambalo klabu ya Young Africans linakwenda kufanyika la utambulisho wa nyota mpya kabisa ambaye anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ni nyota gani huyo? Utakwenda kumfahamu hapa hapa. Lakini ninayo taarifa kuhusiana na yule ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni Baleke ambaye anatajwa kuondoka. Je, ni kweli anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga? Na vipi kuhusiana hao wanaokuja, ni kati ya nani na nani ambao wametajwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Young Africans? Taarifa yote ninayo hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 barani Afrika kwa lugha hazimu ya Kiswahili yenye kukuletea taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Wakati mzuri kabisa wa kuendelea kupata taarifa zetu popote pale unapo kuwepo Tanzania. Basi bila shaka hivi ndivyo ambavyo unapaswa kuweza kupata taarifa zetu. Lakini ninayo taarifa kuhusiana na kile ambacho wamechokijibu Azam FC, lakini wakiweza kujipa matumaini juu ya mwamba Faisal. Lakini mpaka sasa kinachoelezwa kwamba Faisal mpaka sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Azam anataka kuondoka na kurudi zake ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kutokana na malengo ambayo yako nayo Yanga, huku Feitoto akihitaji kuweza kufika mbali kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika zile hatua ambazo huwa akiweza kuzishuhudia kwa timu zingine isipokuwa kwa upande wa Azam FC. Sasa Feitoto amewaambia mabosi wa Azam kama hawana shilingi milioni 70 kama mshahara wa mwezi kwa Feitoto, basi hayuko tayari kuweza kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Lakini inatajwa kwamba nyota huyo anahitaji kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi ameandika haya kumuhusu mchezaji wao Faisal ambaye anatangaza kuondoka ndani ya kikosi hicho katika majira ya mwezi Januari kule ambako anatajwa kurudi ni nyumbani kwao katika kikosi cha klabu ya Young Africans ambako alipotokea. Mchezaji huyo ambaye anaandika anasema anaitwa Mohamed Salah au Mo Salah aka kocha Lijikardi. Huyu ndio kocha aliyemuibua Faisal Abdalla aka Feitoto Failasufi aka Tanzania Finest. Kwa sasa Faisal mwenyewe anasema katika 100% za mafanikio yake ya soka, 80% zina mchango wa kocha huyo ambaye kwa sasa yupo Azam FC. Kwa hiyo hawezi kuondoka mpaka kocha huyo aweze kutia kauli yake. Kwa hiyo Azam wanachokinadi kwamba Feitoto hawezi kuondoka, lakini Feitoto mwenyewe anaonyesha kwamba yupo tayari kuweza kuondoka ndani ya kikosi hiko cha mabingwa hao wa zamani kwa mwaka 2012 huko nyuma kabisa, ambapo uliweza kushuhudia mmoja Azam FC akiweza kutangaza ubingwa huo. Lakini Faisal atakutana viongozi wa Azam Ijumaa ya wiki hii baada ya mchezo wao dhidi ya Namungo pale Ruangwa. Inaelezwa Faisal hayupo tayari kuongeza mkataba mwingine na Azam FC. Kwa mujibu wa taarifa, Faisal yupo tayari kusaini kama atalipwa milioni 70 ili kupita kiwango cha anacholipwa Branco ambaye analipwa milioni 50 katika kikosi cha klabu ya Azam FC. Hadi sasa klabu ya Simba inaongoza kuwa na mahitaji makubwa ya Faisal, na huku Yanga wakionyesha kwamba wanamhitaji mwamba huyo aweze kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya aweze kurudi katika kikosi cha Yanga, huku watu wakisema ya kwamba lazima mwamba huyo aweze kurudi kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Majina ni mengi ambayo yanatajwa kwamba Faisal anahitajika ndani ya kikosi kwa hudi na uvumba. Duke Abuya ni mali. Huyu ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kiungo wa klabu ya Yanga Duke Abuya ameitwa kwenye timu yake ya timu ya taifa ya Kenya kinachoanza kucheza mechi za kufuzu AFCON 2025 uko unaona bana mambo yakiwa hivyo kabisa. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo inaelezwa kwamba Yanga huenda wakamkosa Khalid Aucho. Kwa nini na sababu zipi ambazo zinawafanya Yanga kuwakosa Khalid Aucho, namna ya kuweza kukosekana kwake inakuwaje? Pressure imeanza kupanda kuelekea dabi ya Kariakoo itakayopigwa Oktoba 19 kambini Yanga. Kocha Miguel Gamondi kuna jambo linamfanya akune kichwa, lakini hana namna. Simba na Yanga zitavaana kwenye michezo wa kwanza wa ligi kuu Oktoba 2019 2024 tarehe 19, ikiwa ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu baada ya timu hizo kukutana kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii Agosti mwaka huu, na Simba akapoteza kwa bao 1-0. Hata hivyo, Gamondi anajiuliza mara mbili kuhusiana kumtumia kiungo wake mahiri Khalid Aucho kwenye mchezo huu, kwa sababu sasa ana kadi mbili za njano, na hata hivyo atalazimika kumweka bench kwenye mchezo dhidi ya Pamba au acheze, lakini kwa tahadhari kubwa, kwa kuwa akipewa kadi ya tatu aikose dabi. Kadi mbili za Aucho zitamfanya akose mchezo huo wa hapa nazungumzia wa ligi ya hapa nazungumzia ligi kuu dhidi ya Simba. Ligi kuu ya NBC pia inaendelea leo. Mabingwa watetezi Yanga watakuwa nyumbani uwanja wa Complex Chamazi huko kuikabili Pamba jijini Mwanza. Utakuwa mchezo wa raundi ya 4 kwa Yanga, huku Pamba ikiwa ni mechi yao ya 7. Hii ni mechi nyingine ngumu inayotarajiwa kuwa na upinzani mkali, Yanga ikisaka ushindi wa 4 katika mechi 4 msimu huu. Kila mechi kwa Yanga ni kama fainali, kwani kila timu inayokutana na Yanga itapambana kwa jasho na damu kupata matokeo mazuri au kupunguza idadi ya mabao. Ilikuwa hivyo kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar na kufuatiwa na mechi dhidi ya Ken Gold na KMC. Kocha mkuu wa Yanga Miguel amesema wanakwenda kupambana kusaka ushindi pasipo kujali watafunga mabao mangapi, kwa sababu muhimu zaidi ni ushindi. Unaona bana, akizungumza hilo katika mtanange wake dhidi ya Pamba ya jijini Mwanza. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment juu ya taarifa hii.